Anatutunza Yesu, anatutunza Yesu, anatutunza Yesu. Kuna vitu mumeona ni vipya mbele zenu, kwa macho yenu mumeona vinapendeza, mumevita majina mengi, eti ni new model. Ila
Sasa nataka nikutie moyo kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu hata wa hali unayoipitia leo. Siku moja wana wa Israeli walikuwa wanapigana vita, wakaonekana kama wanashinda. Baadaye wale maadui zao wakasema Mungu wao ni Mungu wa milimani, ndio maana wanatupiga. Wakakimbilia bondeni, wakasahau kwamba Mungu tunayemwabudu ni yule Mungu wa milimani na wa mabondeni pia. Mungu wa kipindi cha kucheka ndiye Mungu pia wa kipindi cha kulia. Mungu wa kipindi cha kufurahi ni Mungu wa kipindi cha kuhuzunika. Kwa hiyo ni Mungu ambaye hashindwi, ni Mungu anayeweza mambo yote. Lakini yako mambo machache ambayo Mungu hawezi kufanya, pamoja na kwamba ni Mungu na ana uwezo, lakini hawezi kufanya. Kwanza, Mungu hawezi kusema uongo, lakini Mungu hawezi kukuacha wewe pia. Ni mambo ambayo hawezi kufanya kwa ajili yako na ni mambo ambayo ni mema kwa ajili yako. Sasa nataka nikutie moyo kwa wimbo huu ili unapoendelea na safari yako ya kwenda mbinguni ujue ya kwamba tunamwabudu Mungu wa pande zote bila kujali tunapitia kipindi gani. Oh, tumebeba msalaba twaelekea mbinguni, makao yetu yalipo twachuchumilia juu. Hakuna wa kututenga na upendo wake Mungu, akiwa upande wetu nani awe juu yetu? Si magonjwa, siyo njaa, kamwe havitatutenga. Sio yatima, si ujane, kamwe havitatutenga. Si mauti, siyo dhiki, kamwe havitatutenga. Kama Bwana aishivyo, tutaendelea mbele. Tumebeba msalaba, twaelekea mbinguni, makao yetu yalipo, twachuchumilia juu. Hakuna wa kututenga na upendo wake Mungu, akiwa upande wetu, nani awe juu yetu? Japo njia ni nyembamba iendayo uzimani, tutapita kwa ushujaa, maana Mungu yupo nasi. Tumeibeba bendera, ushindi tunatangaza, alichofungua Mungu mwanadamu hatofunga. Japo njia ni nyembamba iendayo uzimani, tutapita kwa ushujaa, maana Mungu yupo nasi. Tumeibeba bendera, ushindi tunatangaza, alichofungua Mungu mwanadamu hatofunga. Haleluya. Mungu akiishapanga hakuna wa kuzuia, akishakuweka tiki nani ataweka kosa? Ameweka mbele yetu mlango ulofunguliwa, mwanadamu mwenye mwili kamwe hawezi kufunga. Watu wakitukataa, yeye ametukubali. Kama wakitufukuza, Mungu hataturudisha. Wakizuia vya kwao, tutapokea vya Mungu. Kama Bwana aishivyo, tutaendelea mbele. Mungu akiishapanga, hakuna Aishivyo tutaendelea mbele. Simjui anisemaye, namjua niteteaye. Simjui aniumizaye, namjua aniponyaye. Simjui anichukiaye, namjua anipendaye. Kama Bwana aishivyo, nitaendelea mbele. Simjui anisemaye, namjua niteteaye. Simjui aniumizaye, namjua aniponyaye. Simjui anichukiaye, namjua anipendaye. Kama Bwana aishivyo, tutaendelea mbele. Haleluya, haleluya. Haleluya. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Utajiri na heshima viko kwa Bwana, mamlaka na uwezo anavyo Bwana. Heshima na nguvu viko kwa Bwana, baraka na nguvu anazo Bwana. Utajiri na heshima anavyo Bwana, mamlaka na uwezo viko kwa Bwana. Ushindi na nguvu anavyo Bwana, mamlaka na heshima viko kwa Bwana. Kwa kuwa yeye ameshasema, sina sababu ya kuogopa. Vita si vyetu, bali vya Bwana. Yeye ni shujaa atapigana. Kwa kuwa Bwana ameshasema, sina sababu ya kuogopa. Vita si vyangu, bali vya Bwana. Yeye ni shujaa atapigana. Simjui anisemaye, namjua niteteaye. Simjui anichukiaye, namjua anipendaye. Simjui anichukiaye, namjua anipendaye. Kama Bwana aishivyo, tutaendelea mbele.
Ongeza makofi, alafu naomba tusimame wote.
Baba yetu, hey, Baba. Sema Baba tunakuabudu, Baba tunakuabudu, Baba tunakuabudu. Ni wewe Baba, Baba. Jina lako ni Jehova Baba yetu, hatuna mwingine zaidi yako Baba. Baba tuna. Thank you, Jesus. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine Hey, hey, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tunaliadhimisha jina lako, tunakuabudu Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Jehova, wewe ni Jehova, wewe ni Jehova. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana, utukufu ni wako, heshima ni zako, enzi na mamlaka ni vyako. Imekustahili wewe tu, imekustahili wewe tu, imekustahili wewe tu. Hey, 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 oh. Jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana. Mungu yuko hapa. The Lord is here. Mungu yuko hapa. Fungua moyo wako, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye. Sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Anasikia, anasikia. Oh, hey, hey. Hakuna usiloweza.
Shaka baba bana moshekete rakashata mosekemona. Endelea kumwita Mungu. Mwambie Bwana jitokeze sasa. Mwambie Bwana nihudumie Bwana. Yes, Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu mkuu sana. Wewe ni Mungu wa vita. Wewe ni Mungu wa maajabu. Wewe ni Mungu wa amani. Shababa. Shete mosaka.
Saka,
Wewe ni Mungu mkuu sana. Wewe ni Mungu wa majeshi. Rebababoshinamo. Rebabababa. Hakuna, hakuna Bwana.
Hakuna usiloweza.
Wewe ndio Baba yetu wa mbinguni.
Hakuna usiloweza.
Watu wako wamekuja, wengine wana machozi Bwana. Hakuna usiloliweza.
Usiloweza.
Yes, milima ikaanguke mbele ya kanisa lako.
Hakuna usiloweza.
Yes.
Wewe Mungu, hakuna usiloweza.
Shababa, rababa, shababa, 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 shababa.
Ni jambo gumu mbele zako Bwana. Ni neno gani gumu mbele zako Bwana? Ni neno gani gumu mbele zako Bwana? Je, ni ugonjwa wangu? Je, ni shida yangu? Je, ni familia yangu? Je, ni kazi yangu?
Ulimi wa watu wenye kiburi watakiri wewe ni Bwana. Baba, tunasogea mbele ya madhabahu yako asubuhi ya leo, tukikushukuru kwa matendo yako makubwa. Tumekuona unavyotutembelea, tumeziona nguvu zako Bwana. Yehova Jireh, Mungu wa vizazi, Baba yangu wa kweli yote, Mungu, wanao wamekuja katika hema yako Baba yangu wa majeshi, na sadaka zao katika mikono yao, wameleta zaka, wameleta sadaka, wakumbuke, watetee, wapiganie kwa viwango vya maajabu. Roho akasimame nao kwa jina la Bwana, na achilia baraka wako Bwana wa Ya sekondari, elimu ya awali, orabashina, biashara ndogo ndogo, kila kinachokusudiwa. Yesu, uangalie kwa jicho la tofauti. Mesia, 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 yes. Iko nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida asubuhi ya leo.
Ni wewe Bwana, pokea utukufu wako.
Yuko Mungu asubuhi ya leo, iko nguvu ya Mungu kukuhudumia.
Peke yako Bwana. Hey, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Yesu ndiye Mwokozi wangu, kumsalimu moyo wangu, mara namuona aniletea malaika wananiita taokoka. Habari njema, habari njema, raha Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema yangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu, sina kinyume na shukuru mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru. Mwokozi wangu ndiye. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, alina anitwaa mara namuona anifaa, nami nangoja kwa subira akiniita nije mara. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Mtakatifu, nimesimama mbele ya kanisa lako uliolinunua kwa damu ya thamani sana. Sina chochote mimi kama mimi, lakini wewe unataka kusema na moyo wetu Bwana. Naomba kitumie chombo hiki ukakitie mafuta yako mengi sana. Roho wako akishuka na kutuhudumia. Hudumu mwenyewe katika madhabahu hii kwa muda huu, kwa saa hii, kwa nguvu isiyo ya kawaida. Rika shatamosakamanakoshi. Yesu, tunataka mguso, mguso wa kidole chako na nguvu yako uonekane Bwana asubuhi ya leo. Kupitia jina lako tunahitaji uvuvio mwingi sana, na nguvu yako ikatembee Baba kwa viwango vya ajabu. Nikiomba yote na kuamini, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Tumekuwa na mwezi mmoja kwa ajili ya maombi, lakini maombi haya tutamalizia siku ya Jumapili. Jumapili tutakuwa na ibada nzito ya umwagiko wa Roho Mtakatifu na kumsifu Mungu na kumwabudu. Tunataka tumuone Mungu akitutembelea, tumuone live katika maisha yetu, akimgusa kila mtu. Yesu wetu ambaye hatupi mtu wala hajawahi kumwacha mtu hata mara moja, wala hajawahi kumkataa mtu. Wote waliokwenda kwake aliwakumbatia, akawafuta machozi. Na huyo ndio tunataka tumuone akiendelea kutuinua. Naomba hata kama unapitia mazingira magumu, tamani kumwona Mungu anakufunika na nguvu yake. Kwenye nguvu ya Mungu kuna majibu yote. Yesu akiwepo, kila kitu kinakaa vizuri. Kama hayupo, hakuna kitakachokwenda vizuri. Matisho ya shetani anapoyaleta, mwanaume anasimamisha matisho. Akitangaza mauti, mwanaume analeta uzima juu ya maisha yako. Anapotangaza huzuni, mwanaume analeta furaha na amani tele. Anapotangaza roho ya kudharauliwa na kubezwa, heshima inasimama mwanaume anaposimama. Yeye ndio peke yake ndio tunayomwabudu, na leo katupa nafasi tuwemo nyumbani mwake. Mpe Yesu makofi mengi sana. Mungu akubariki kufika kwako. Ndugu zangu, tunamtaka Yesu wala hatuhitaji mtu mwingine. Waimbaji wote Mungu awabariki, praise choir, praise team. Ndugu yangu Mwanjisi, yeye ana rekodi. Mungu akubariki sana. Tupende tusipende, Yesu yuko juu. Take usitake, Yesu yuko juu. Bishe usibishe, Yesu yuko juu. Basi tunashukuru kwa ajili ya jumbe nzito kupitia waimbaji. Ndugu yangu Mwasongwe meimba mwimbo, huu mwimbo unanitoaga machozi mimi. Ya. Haleluya! Mungu wetu anafungua milango iliyofungwa. Hata unajua wakati anafufuka Lazaro, ndugu zake hasa dada zake waliompenda. Unajua mimi nashangaa sana. Walimpenda, wakalia, wakatuma ujumbe kwa Yesu kwamba rafiki yako uliyempenda anaumwa. Sasa Yesu usichelewe. Yesu akachelewa siku 4. Alipofika aliwaambia mmemweka wapi? Wakasema yuko kaburini. Aliposogea karibu na kaburi akalia. Akasema fungueni, toeni, ondoeni jiwe. Wakasita sita. Dada yake aliyemtamani Yesu aje, Yesu akasema mfungueni sana. Wa kwanza kupinga yale yanayoendelea ni dada yake. Anasema ananuka mzee. Akasema nimesema fungueni sana. Mzee ananuka siku ya 4. Nimesema hivi, sanda mfungueni. Haleluya! Fungua sanda. Hata kama unaonekana unanuka, leo sanda lazima zifunguliwe, uonekane wa tofauti. Huyo ndio Baba wa mbinguni, akisema amesema, hakuna wa kuzuia yale aliyoyatamka. Fungua sanda, ananuka, fungue sanda. Mzee ana siku 4, nimesema fungue sanda. Sasa kama mnabisha, hebu niachilie kombora. Lazaro, ondoka! Lazaro, ondoka! Hayo ndio mambo ya Yesu, anaingilia kati. Watu wanapoonekana imani yao inatindika, Yesu anaingilia kati. Yeye anasimamisha imani isiyotindika. Huyo ndio Bwana tunamsema. Asubuhi ya leo atatokea kwa muda mchache huu. Fungua sana. Ananuka mzee. Yaani kule unaonekana unanuka. Yesu sasa fungua sana. Ukishafunguliwa tu perfume inaanzia hapo hapo. Jamani, bwana ni somo langu. Hilo sio somo langu. Kwanza nashukuru sana. Jamani, huyu ni kijana wangu wa pili huyu. Huyu ni mzee.
Yule binti sijui Enesi yuko wapi? Hajafika. Ima ana yupo. Huyu kijana wangu wa pili. Haleluya. Anaitwa Steven. Haya. Mwasongwe unasema humjui anayekuchukia ila unamjua anayekupenda. Wewe mtoto wewe. Unajua ungekuwa unasema haya mambo kesi zingeisha nyingi. Sasa usemagi mara kwa mara. Tuna kesi nyingi. Nimechukiwa, nimesema vibaya. Ungetusaidia. Yule anayenisema vibaya mimi simjui. Ila anayenipenda ambaye ni Yesu Kristo, huyo ndio ninamjua. Mnanisikia? Mkileta kesi za namna hiyo nitawaitia masomo. Awaimbie beti. Jamani, somo letu hatukulimalizia. Jumapili ijayo tutahitimisha. Linasema kutembea na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Galatia 5 ule mstari wa 24 na 25. Naomba moja nisomee.
Nao hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Hao walio katika Kristo, sifa zipi zinazomfanya mtu apokee nguvu za Roho Mtakatifu? Moja, awe amezaliwa mara ya pili. Huo ni mwanzo wa maisha mapya ya kutembea naye. Tunahitaji kumfanya Roho Mtakatifu ni rafiki yetu. Yeye ni rafiki yetu. Leo ni siku ya wapendanao, unaona? Mwanjisi, ni wewe umetuletea leo. Ah, hujui. Huko nje wanasema siku ya wapendanao. Sikiliza niwaambie. Huko nje imeharibika, si ndivyo? Wamependa hata wasiotakiwa kupendwa. Sisi tuna siku ya wapendanayo kila siku. Tunampenda Roho Mtakatifu. Yeye kila siku tunatembea naye. Ndio siku ya wapendanao. Kati yangu mimi, TAMBIKENI na Roho Mtakatifu, siku ya wapendanao. Leo ndio siku yetu ya wapendanao. Tunapendana Bwana. Sijavaa nguo nyekundu kama mwandishi, lakini ndani na damu ya Yesu Kristo na siku ya wapendanao. Wengine jamani, mmekasirika hapa kwa sababu waume zenu au wake zenu hawajawaambia I love you. Kama Yesu amesema I love you inatosha. Dokta, leo ni siku ya wapendanao. Mimi kila siku ni siku ya wapendanao. Baina yangu na Roho Mtakatifu. Siku ya wapendanao baina ya kanisa na mwenye kanisa. Siku ya wapendanao baina ya kanisa na mwenye kanisa. Mwenye kanisa ni Roho Mtakatifu, ndiye aliyetupa nafasi ya kukaa hivi tulivyo Bwana na kutupa uzima. Kama sio Yesu tungeaibika wengi. Ni neema tu. Tuache viburi. Kama sio Yesu tungeaibika wengi. Wengine tulikuwa tunajua kutagila kipumbwa. Nafahamu kipumbwa. Unapima joto. Umefahamu pombe zile za Wanyakyusa? Wengine hamzifahamu. Wanatumia pipe kunywa. Alafu unapima kiwango cha joto. Umegeuka mkemia mwenyewe. Hizi ni degree 30 zinafaa kunywewa. Yesu mwenye huruma alitunyakua huko akatuleta kwenye upando, kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, na huko tunaliama. Ndio maana leo tuko kwenye siku ya wapendanao kati yetu na Roho Mtakatifu. Baada ya muda mchache tutamwachia mwenye kanisa aonekane. Tulikuwa na kanuni kama 6 hivi. Nikasema kanuni ya kwanza kuhusu kutembea na Roho Mtakatifu ambazo kila mwamini anapaswa azielewe. Kanuni namba 1 nilisema aishi maisha ya maombi. Lakini kanuni namba 2 nilisema aishi maisha ya imani. Kwenye maisha ya maombi nikasema Matendo 1:14, alafu Matendo 2:4, alafu Luka 11 mstari 9 mpaka 13. Lazima tuombe. Kanisa la kwanza waliomba wakajazwa nguvu.
Maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu hudumishwa na maombi. Mtu anayetaka kuwa rafiki na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu lazima awe mwombaji. Lakini pia nikasema lazima aishi maisha ya imani. Maisha ya imani tangu mwanzo mpaka mwisho tunatakiwa tuishi maisha ya imani. Sio wakati mwingine mambo yakikaa vibaya imani inatindika. Tunatakiwa kutoka tunapoanza tunaamini Yesu yuko, tunaamini anatoa thawabu kwa wamtafutao, tunaamini tukiomba tunapata majibu. Hayo ndio maisha yetu. Wengine anasema Yesu anajibu vitu fulani fulani tu, hata pesa huwa analeta kwa maombi. Pesa zikizuiwa na kwa shetani, tunamwamurisha wewe shetani, achilia mkondo wa hela zangu zije kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Hata ajira Yesu anatoa, na ajira za Yesu hazina kashfa. Lakini pia hii kanuni nyingine, imani unaweza kuona Yohana 7 mstari 38, Galatia 3:14. Sasa ninakwenda imani, ninakwenda kwenye kanuni namba 3 na namba 4 ndio nitakapomalizia hapo. Jina la Bwana na libarikiwe. Hii sikuisema, ni lazima ili tutembee na Roho Mtakatifu awe rafiki yetu, ni lazima tuishi maisha matakatifu. Maisha yasiyo na utakatifu yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Moja nisomee Efeso 4 mstari wa 30 mpaka 31. Mwingine afungue Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Unapolala usingizi, wanapokuja washirikina na wachawi, wanapopita pale ulipolala, wanakuta umepigwa muhuri. Yesu anasema hii ni bidhaa yangu, huruhusiwi kuigusa, pita sehemu nyingine. Hapa mimi nimewekwa kwa ajili ya ulinzi wa mtu wangu. Unalala unavyotaka, unaamka asubuhi wala uelewi kilichotokea usiku. Labda walikuja wachawi 130 walitaka kukuharibu. Yesu akaweka ulinzi, akatuma jeshi lisilo la kawaida. Sasa ninakuomba kanisa la Bwana, usimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, usimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Dhambi ya Wakristo ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Hebu soma lile andiko jingine.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Hakuna hukumu katikati ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu hiyo sheria imeniacha mbali na hukumu. Hebu nisome tena lile andiko jingine nilikuwa nimesema liache.
Nitasoma Wagalatia 5 mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Basi ninasema huyu mwandishi, enendeni kwa Roho. Hebu endelea tena pale chini kidogo.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili.
Mwili unatamani kushindana na Roho. Anasema basi enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza tamaa za mwili, kwa sababu mkitembea kwa Roho, Roho itachukua nafasi pale chini. Kwa nini anajibu anasema mwenende kwa Roho? Majibu yake yako pale chini ya kwamba vitu hivi vimepingana toka mwanzo, mwili na roho vimepingana. Na nataka niwaambie, roho inapochukua nafasi, mwili lazima ushuke chini. Mwili ukichukua nafasi, roho ya Mungu inaondoka. Ndugu zangu, kanisa la Bwana, tutembee na Roho Mtakatifu. Yeye ndiyo dira yetu kwa maisha ya utakatifu. Maana utakatifu ni kutengwa na dhambi. Unatengwa. Labda nitumie sentence hivi. Unatengwa na dhambi, unajitenga na dhambi. Unatengwa na dhambi na Roho Mtakatifu anakutenga. Unatengwa kwa sababu umekubali pamoja naye, kuishi pamoja naye. Lakini pia unajitenga. Unatengwa na unajitenga ili utembee na Roho Mtakatifu. Kama anavyosema, lazima swala la utakatifu kwenye maisha yetu liwe namba moja. Hii haina maswali wala haina kikao.
Anasema mtu anayemwendea Mungu lazima ahakikishe kwamba maisha yake ni safi. Na Biblia inasema wazi, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, nina wivu na wanangu. Nilikuwa naongea na wanafunzi hapa wa chuo kikuu juzi usiku, nilikuwa na ujumbe moja, wanasema una ujumbe moja Bwana alinipa, anasema tunamwabudu Mungu mwenye wivu. Sikiliza nikwambie, Mungu mwenye wivu. Nimeona hata watu wanandoa wengine wachumba, kuna kitu ukitaka kusikia habari za wivu ni kwa ajili ya watu kama hao, lakini kuna wivu mwingine ni kwa mafanikio. Mtu akimwona mwenzake anaanza kupanda ngazi, anajisikia wivu. Sio huu wivu wa Mungu, ni wa tofauti. Mungu wivu wake ni huu, ana wivu sana na watoto wake aliyowazaa mwenyewe, akawalea akawafundisha habari za kutembea naye. Wanapomwacha na kumwasi, wakiacha sheria zake, Mungu anaitwa ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu. Wanandoa wanaweza kuwa na wivu wa kitabu, sio wa Mungu, wakasemea Mungu ana wivu. Sikiliza niwaambie, ana wivu kuona mwanae unakwenda kwa baba mwingine, wakati yeye anatamani awe ndio suluhisho la maisha yako. Mungu mwenye wivu aliwahi kuambia taifa la Mungu, akasema mimi nina wivu sana taifa langu kuabudu miungu ya Baali. Ukisoma kitabu cha Isaya, Mungu anaongea katika milango ya mwanzoni, milango nafikiri watatu, kwa uchungu sana, anasema nyinyi taifa la Israeli, iko wapi talaka niliyompa mama yenu mpaka mkania? Mpaka Mungu anaamua kuzungumza naye, anafanya Israeli kama mke wake. Niambieni, talaka niliyompa mama yenu iko wapi? Mbona mnaniacha kirahisi namna hii? Utakatifu unalipa. Utakatifu ndio mtaji. Mungu wakati anazungumza na wazazi wa kwanza Adamu na Eva, alizungumza maneno magumu yakawashinda. Kawaambia wanangu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akawaumba kwa mfano wa Mungu ili awe na uhusiano nao, awe na relationship nao, aseme nao. Maana angekuja kwa mfano wa tofauti, hawana uwezo wa kusema naye. Wakati wameharibika, na kabla ya kuharibika, Mungu anawaambia matunda ya ujuzi wa mti wa mema na mabaya msile wala msiaguse, siku mkila hakika mtakufa. Kamaliza. Kulitakiwa watu wasile wala wasiojioji, amesema Mungu. Mungu akisema kwa ajili yetu, amesema kanisa la Bwana, iweni watakatifu kama Mungu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kanisa la Bwana, iweni watakatifu kama baba yenu alivyo mtakatifu. Kanisa la Bwana, iweni watakatifu kama Mungu wetu alivyo mtakatifu. Mungu anataka kutembea na wewe. Kosa unalokosea ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Usafi wa kiroho, usafi kwenye kinywa, usafi wa mawazo, usafi wa matendo. Watu wa nje wanatakiwa waje kujifunza kwetu, sio sisi tukajifunze kwao. Tumechoka, tumepoa mpaka tunachanganyikiwa. Yaani kuna wakati mwingine tunajichanganya na watu wa nje, nao wanatupa hekima za kuishi duniani. Hiki kitu mimi sikubaliani nacho kabisa. Wale wanatakiwa waje kwetu tuwapige darasa la kuishi duniani, wakae chini tuwaambie, ukitaka maisha marefu ni kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukitaka ndoa yako isisumbue, wala sio kwenda kupeleka peleka kelele huko. Ishi na Yesu utakuwa salama. Majibu ya watu yawe hapa, wala sio huko nje. Kanisa la Bwana. Utakatifu ni lazima, hata kama upendi, hata kama utaki, hata kama uko njia mbili. Leo Bwana akuonya. Utakatifu ni lazima, usafi ni lazima. Lazima tuwe safi Bwana, lazima tuwe safi. Kwa nini? Baba yetu ni msafi sana, na baba yetu ni mwepesi kumtua mtu. Roho Mtakatifu amefananishwa na ua. Njiwa, mimi nimewahi kufuga njiwa, niliwaambia siku moja.
Nikiwa nakuwa nilikuwa mfugaji, sikuelewa kama nakuja kuchunga watu. Nilikuwa nafuga sana vidudu vidudu, naleta nyumbani vidudu vidudu, na ukikanyaga kamoja utaona cha moto. Nilikuwa naamsha kesi pale nyumbani mpaka wakati mwingine nalia, naenda kulala kwa hasira. Nini wamekanyaga kasui kasungula, sio wamefanya nini? Kesi hiyo atakuja kutatua mzee na akanunue sungula mwingine. Kwa hiyo niliishi hivyo. Nasoma mpaka sekondari, nafuga vidudu, nafuga vidudu vya ajabu ajabu. Wanashangaa form 4 mzima nimeshika vinjiwa. Sikiza niwaambie, ua. Yesu alimfananisha Roho Mtakatifu na ua. Njiwa wa kufuga hafanani na ua. Ua yuko, njiwa yuko porini. Njiwa wa kufuga tabia za ua anazo kwa sehemu. Njiwa ni ndege wa ajabu, sijapata kuona, ni msafi. Akifiwa na yule jike njiwa anafanya maombolezo ya muda mrefu, tena analia, anarudi kwenye kibanda, analia kwa muda mrefu mpaka siku zitimie za maombolezo. Njiwa atembei na jike sio wa kwake, yaani ni paso, ni mwiko. Umekubali, ngoja nirukie pale. Anaruka pale, anaanza krrr, krrr, na yule naye anaanzisha, anamfuata pale, watapiga nyimbo, watapiga nyimbo, watapiga, watapiga, watahamia mti mwingine. Wakiona wamekubaliana, safari ya kurudi kwao inaanza. Huyo ndio njiwa. Ana utaratibu hata kupita wa Pentekoste, wapenda kote. Njiwa peke yake ana utaratibu. Yaani tunatakiwa tukae darasani tujifunze habari ya njiwa. Usafi. Sikiliza nikwambie, nilikuwa na huyo njiwa wangu huyo alikuwa anapata msiba mara nyingi nyingi. Nilikuwa na madoa madoa, nilinunua Kariakoo shilingi 5 nakumbuka. Kwa mzuri, lakini msiba ulikuwa kwa sababu alikuwa anazurura sana, wanapiga yule jike. Analeta mabibi harusi kila leo baada ya kufiwa. Akija pale nyumbani naelewa amekuja, atapiga mababa pa pa pa, akitoa anaanzisha wimbo. Nikitoka nje nakuta ameleta jike mpya. Na mimi nafungua banda, nasema hii harusi ndio yenye mimi ndio mfungisha. Na nilikuwa nafungisha hata ndoa. Harusi nyingine nikiwafungisha wanagoma kufunga.
Iweni watakatifu, kanisa la Bwana, kama mimi Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Usiguse dhambi, usizoee.
Isiwe rafiki yako dhambi, matukano, kelele, ghadhabu na hasira na vitu mbalimbali na uzinifu na kuzoea ulevi na kuzoea vitu vidogo
ndani ya watu wa Mungu, iwe ni mwiko, iwe pasabu kuzoea ushirikina kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli, wacha.
Hii sio dini dini. Hapa tumeamua kwenda mbinguni Bwana. Mimi nilitolewa nikiwa kwenye disco, pombe zikiwa nyingi kichwani.
Yesu akanitazama akanihurumia.
Huruma yake nikachomoka mimi. Wenzangu niliokuwa nao leo hamna anaishi hata mmoja. Nimebakia mimi tu nilete habari njema. Nilipochomolewa akasema nanuka. Yesu akasema mfungueni sana. Nilipotembea siku moja napiga pambio akasema ananuka mzee. Bado ziko common usoni huko. Yesu akasema mfungueni sana.
Wakasema bado gongo ziko nyingi. Yesu anasema fungueni sanda, fungueni sanda. Hiki ni chombo changu, fungua sanda. Sikilizeni niwaambie, kanisa la Bwana, utakatifu ndio mtaji wa maisha yetu.
Nashukuru wanapataga message hata kwa wale napohubiri redio. Mchungaji niombe. Naishi maisha ya kuanguka anguka siyapendi. Nasema basi Mungu atakumbuka kwa sababu umelijua. Mwingine aliniambia yani naanguka mchungaji. Ametoka kijiji kimoja. Alipigia simu jana usiku. Akasema mimi nimetokea Songea mchungaji. Ehe. Yaani nikijaribu kupiga pambio baada ya siku 3 mweleka. Dhambi ile ile. Nikahama Songea nimekimbilia Tunduma, nilifikiri Mungu wa Tunduma yupo. Nimeingia Tunduma mchungaji.
Mwezi mmoja na wa pili nimedondoka tena na mume wa mtu. Binti. Nikamwambia we umekutana na Yesu wa msalaba? Sema ndio nikutana naye. Lini? Wapi? Mlikutanaje? Maana ukikutana na Yesu lazima kumbukumbu zitoke. Kumbukumbu ya kukutana na Yesu lazima itoke. Tumekutana na pambio za kila majusi. Pende usipende Yesu. Iko basi na tunaingia wa milele na milele wa milele. Lazima. Na ndio maana wengine wanajua mpaka tarehe mpaka saa. Mimi kwa bahati mbaya sikukumbuka tarehe, ila mwaka nakumbuka na mwezi nakumbuka. Mama nakumbuka. Mama alitangulia yeye kuchomoka. Alipochomoka mimi nikaangalia lile gari na hivi ile gari lina usalama au sio salama? Nikakuta anazipanga gia. Anatoa namba 2 piga tatu. Anakanyaga mwendo. Siku ya sasa hivi ulokole mbona inakuwa kama aibu aibu. Kuimba kuimba pambio mbele za watu na nini? Ya mambo bwana mwingine anapendaga sana. Nataka tutolee. Kaendelea kaendelea. Nikasema huyu inaonekana ndio Mungu wa kumwabudu. Walipokuja kunitembelea mimi, nashangaa shangaa tu nashangaa nimedumbukia kwa Yesu. Wakapigisha magoti. Alafu sasa nimekaa juu ya meza. Unajua aliyeniombea sikio amenikuta nimekaa juu ya meza. Tunaongea. Fujo fujo tu za ujanani. Yaani uko nyumbani kwako afu unakaa juu ya meza. Unapiga story na mke. Niliteremka. Jamaa akanipigisha magoti. Nilipotubu yule jamaa akasema sasa hivi umeokoka. Nikasema wewe unanitania nini? Mimi nifikiri kuokoka kuna nguvu linatoka kule juu linafanya uwe wokovu wokovu. Akasema ndio hivyo hivyo. Safari inaanza. Walioanza kunifundisha mimi walifanya kazi. Mwanafunzi anatembea huku anaangalia Misri itakuwaje? Watanieleweje? Yaani walifanya kazi. Wanatembea na hey, angalia mbele mzee. Hey, angalia kama litoto la kiroho lililokuwa ovyo ovyo. Mimi ndio lilikuwa la kwanza. Litoto la kiroho ovyo ovyo la kiroho. Yaani jamaa waliamua kuchunga utafikiri mbuzi. Simama bado. Unachunga kama mbuzi hivi. Ukitaka sema hebu kula peke yako. Unasogea kula kidogo. Utaenda kwenye mazao ya watu wengine. Uchungaji ule ulikuwa mgumu kweli. Kuchunga katoto kama mbuzi. Lakini kumbe walichunga katoto ambapo baadaye katasaidia
kazi ya Baba Mungu. Yesu ni mzuri sana.
Aliniandalia watu wanaolea, wananishika huko, wengine wanashika nisumbue, maana nakumbuka nini ile nini wanzuki. Wanzuki mnafahamu ulazi. Naangalia ulazi, hivi ulazi ndio umeisha. Alafu Roho Mtakatifu, hivi ndio umeisha. Na ulazi wewe ilikuwa ni hekalu la Mungu, ulikuwa unaliharibu hekalu la Mungu. Kwa hiyo hebu sema bye bye mianzini, bye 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 bye. Nikawa najifunza kusema bye bye huku naangalia.
Bye bye bye. Bye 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 bye. Aliponitandika kofi nilipokaa machoni ya macho nikaanza shepepepe raka shakate yamerabo shakate rebe shakate shakate mpaka ninaona Yesu anatembea pamoja nami. Kanisa la Bwana, Yesu yupo. Ishi maisha ya utakatifu. Kanisa la Bwana, ishi maisha ya utakatifu. Tusimame
shemenamo remenamo. Hebu njoo masomo. Oh, tuimbie beti hata mbili tu. Ya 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 ya. Jamani ya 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 ya. Ya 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 ya. Shemena remena. Ilikuwa niongee kipengele cha pili. Roho Mtakatifu amenistopisha hapa hapa. Akasema inatosha. Akasema inatosha. Nataka niombe sasa. Na wewe Bwana, hebu turudie. Oh, Joeli, kaa hapa kwenye kinanda haraka Bwana. Hey, kuna nguvu Bwana ya Mungu. Mimi nawaambia mkikubali katembea nanyi mtaimba mpaka mashetani yanakimbia. Halala. Jamani, tunamtaka Mungu wala hatuhitaji kutembea kidini dini.
Vijana wangu, Mungu anaweza akawanyanyua mkawa vyombo vizuri mkiamua kutembea na Mungu. Bwana heshima mpaka pale chuo kikuu, ukiingia unawaka kama moto. Unapotafuta sasa elimu, ile taaluma, wanaposimama wale malekcha waovu, maana kuna malekcha waovu wanataka wafaulishe ili mlipane mwili, hao wataona unang'aa kama moto, hawatakusogelea Bwana, wataiona nguvu ya Mungu, watamwona Mungu akitembea na wewe. Hebu tuendelee, mtumishi wa Mungu. Naiona nguvu ya Mungu hapa isiyo ya kawaida. Namwona Mesia, namwona Mesia, namwona Mesia, namwona Mesia. Naiona nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, kanisa la Forest. Sikiliza, Bwana ananena. Shika.
Mungu akishapanga hakuna wa kuzuia, akishakuweka tiki nani ataweka
Yes. Hebu tuone.
Ameweka mbele yetu chaguo kuliwa wanadamu wenye na
Yes. Yes. Sikiliza nikwambie, wakati tunaendelea na uimbaji huu, kama upo unaona kiroho chako ni kigonjwa kinasuasua, nafasi yako ni leo.
haleluya.
Sogea mbele. Ujumbe huu hauwezi kutokea kwako mpaka ukubali kukaa kwenye mstari.
Oh,
Wewe unaona kiroho chako kinasuasua, njoo mbele wakati mtu wa Mungu anaimba. Kuna neema, hata mikono hii tunaiombea, sio kama tunaweka tu mikono ovyo ovyo. Wakati tunakula ugali tunaona, tunaposema tutasimama mbele za watu kesho kuamkia mikono, Bwana mkono uwe wa tofauti, unganisha na wewe Mungu. Tukiweka mkono utafanya kitu juu yao. Tunaomba.
tumebeba msalaba twaelekea mbinguni, makao yetu yalipo.
Yes, kabisa.
Hakuna wa kututenga na upendo wake Mungu, akiwa upande wetu, nani awe
Upendo wa Mungu ni mkubwa. Wale mnaokoka kwa mara ya kwanza, kama mpo hapa, okoka kwa mara ya kwanza, nyanyua mkono wako juu kwa mara ya kwanza.
si magonjwa, si njaa, kamwe havitatutenga.
Wewe unayetaka kuokoka kwa mara ya kwanza, Mungu akubariki sana. Wewe unayeokoka kwa mara ya kwanza, nyanyua mkono wako juu.
Si mauti, si ujane, kamwe havitatutenga.
Nyanyua mkono wewe unaokoka kwa mara ya kwanza, nyanyua mkono wako.
Si mauti, sio dhiki, kamwe havitatutenga.
Fanya hivi mkono wako sasa.
Kama Bwana aishivyo, tutaenda
Wanangu mliopita mbele, msitende dhambi, msitende dhambi wanangu.
kwa njia nyembamba iendayo uzimani, tutapita kwa ushujaa, maana Mungu yupo nasi.
Mungu anataka kuwasaidia. Rudisha viti hivyo nyuma kidogo hapo.
Tumeibeba bendera, ushindi tu tutapata.
Shaka manakota.
Kuwa Mungu wanadamu,
Naomba ndugu zangu mliopita hapa mbele,
watu wakitukataa, yeye ametukubali, kama
nifuatishe maombi haya. Wimbo unapoendelea kuimba, majibu yanakwenda kutokea juu yako. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako, nimegundua mimi nimeshindwa kuishi maisha takatifu.
walitufukuza, Mungu ata. Haleluya,
Naomba nisaidie, naomba nihurumie, naomba unisamehe Bwana, naomba unihurumie, naomba unisamehe Bwana, nisaidie kuishi maisha masafi, nitengwe na uovu, nitengwe na kiburi, nitengwe na roho mbaya, nitengwe na ubaya wa kila aina.
haleluya. Oh, oh, hakuna kama wewe Bwana uliye hai milele.
Leo ninatubu, anzisha safari upya. Nataka nguvu ya ziada, unisaidie Yesu.
Haleluya. Oh,
Wewe uliyepita mbele, shika mikono yako, weka kifuani yote miwili.
Mungu
Kule nyuma, nyanyua mkono wako juu yako juu.
akishapanga,
Tunapoomba na hawa na wewe omba rehema sasa.
Kisha kuweka tiki, nani ata
Yes. Raba baba baba baba.
ameweka mbele yetu mlango ule
Shandaba. Shandaba. Raba shandaba. Shandaba.
mwenye
Raka shakadaba. Raba. Ay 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 ay. Pepo mbaya.
Watu wakitukataa,
Ay, shuka shuka shuka. Yes. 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 Yes.
kurudisha
Yes. Wahudumu hamtoshi. Lala. Wahudumu. Shaba ba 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 ba. Yes.
aishivyo.
Raba. Shaba ba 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 ba. Yeah.
Watu wakitukataa,
Shaka. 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 Yes. Yes.
kufukuza,
Achilia, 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 achilia.
Labda kwao tutapokea ya Mungu.
Haya, haya, Zile roho zinabeba maisha yake. Chomoka wala siogope. Sasa yes. Yes. Yes.
Simjui alisema
Ora ba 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 ba. Shaba ba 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 ba. Shaba ba ba. Yaba ba ba.
niteteaye,
Laba. Laba. Laba.
niumizaye,
Achilia macho. Achilia. Laba.
Simjui anichukiaye, namjua niponya kama Bwana aishivyo
Fumba macho. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Iye nayo uzima, tutapita kwa ushujaa, maana Mungu yupo.
Yes. Nguvu inaendesha maisha yetu. Haya. Chomoka. Achilia, achilia, achilia. Achilia, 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 achilia. Achilia maisha yake.
Huwa Mungu wanadamu.
Haya, teketea, teketea. Teketea, teketea, teketea. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka, funguka. Yes.
Haleluya.
Naiachia nguvu ya Mungu. Shuka kwa ajili yako. Shuka. Teketeza kila kazi ya giza. Haya, mwachilie. Mwachilie, mwachilie, mwachilie. Haya, nakuamrisha mashetani mliotesa maisha ya kijana huyo. Leo. Funguka, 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 funguka.
Utajiri na heshima viko kwa Bwana,
Haya, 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 kila nguvu mbaya.
mamlaka uweza
Haya, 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 majini, majini hamna nafasi. Chomoka, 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 chomoka.
viko kwa Bwana.
Hapa hutakiwi kukaa, hapa sio papako. Hapa moto, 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 moto.
Utajiri na heshima anavyo Bwana,
Yes. Fungua mtoto wangu. Kila na kifungo funguka, vifungo vya kifamilia, vifungo mbalimbali, funguka.
mamlaka na uwezo
Leo ni mwisho wa kuendesha maisha ya mama huyu. Leo ni mwisho,
anavyo Bwana.
leo ni mwisho wa kuendesha maisha ya kijana huyu. Leo, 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 haya, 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 pepo aliyotupiwa na ulevi, chomoka na kuamrisha. Haya, waka
Haleluya.
pepo za ulevi, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu.
Oh, anazo Bwana.
Mwachilie kijana huyu.
Shuka juu yake. Kila roho inayodrive maisha yake na shida kubeba, ng'oka. Shende bonabo. Rebe. Shende bona. Aya. Ng'oka.
Kuja sababu
Roho zile za giza zinazofuatilia maisha ya kijana huyu. Aya, roho za majini, roho za kichawi na ushirikina, roho zozote mbaya, kutoka mbele ya wako, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, funguka.
Shujaa
Kutana naye Bwana, Bwana.
kwa kuwa Bwana
Yes, yes, shusha nguvu yako Bwana. Bwana kamtakasa kijana huyu, nguvu ya ushindi kushinda dhambi kwa jina la Yesu.
na kuogopa.
Zile roho zinazokatalia hapa, haya, chomoka, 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 chomoka.
Yeye ni shujaa atapigana.
Yes! Baba, funguka, miungu minyororo mikatale yote. Bwana, shuka kwa ajili yake, tengeneza maisha yake, tengeneza njia zake.
Praise.
Simama hapo ulipo, nyanyua mkono wako wa kuume juu, nikuombee katika dakika hii. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi yote, wewe ni Mungu wa kanisa lako. Forest ya kwanza, tunataka uamsho, tunataka usafi ndani ya maisha yetu. Bwana, giza halina nafasi, giza halina nafasi ya kukaa. Ulimwengu wa giza sio mahali pake. Tunataka ulimwengu wa nuru. Roho zote za kishirikina, yote ya kishirikina, na isha leo, leo msako wa Yesu Kristo anza kunyanyuka na kuhama. Tawanyika kwa jina la Yesu, tawanyika kwa jina la Yesu, tawanyika, tawanyika, tawanyika kwa jina la Yesu. Baba, wakumbuke watoto wako na waombea Bwana. Baba, watie nguvu, maisha yao ya kiroho yakamilike. Kanisa hili Bwana, wanawake na wanaume wakawe vyombo vya ajabu, nguvu yako ikatembee juu yao, wapake mafuta mengi mabichi. Bwana, ninawaomba wakati wanapoendelea Yesu kutembea na wewe, likumbuke kanisa lako. Hebu tutaimba wimbo huu tutakapokuwa
Yesu,
wote, tuimbe wimbo huu.
vita mbele yangu, vita Bwana, vita mbele yangu, vita mbele kuna hatari, mbele kuna maadui, mbele kuna vitisho, mbele yangu vita, mbele kuna vita, mbele kuna ugomvi, tangulia mbele, mbele yangu vita, mbele yangu.
Mwambie Bwana akutangulie mbele. Mwambie Bwana akutangulie.
Mwambie Bwana akutangulie mbele, wala usianguke, wala usishindwe. Mwambie Bwana akutangulie. Kama kuna mkakati wa kukuangusha, shetani akapigwe.
Mama wa mchungaji, hebu watamkie watu baraka. Sogea mama, tamkia watu baraka.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana uliohudhuria ibada ya leo. Bwana akufanikishe, Bwana akupe kila la heri. Uwe na maisha ya ushindi, maisha yanayokufanya uelekee mbinguni na uwe na siku njema katika jina la Yesu.
Tumpe Bwana makofi mengi. Basi wakati huu naomba.